Mkoa wa Kinondoni. Amina. Ofisi yetu ya TAKUKURU mkoa wa Kinondoni inapatikana Magomeni Mapipa. Tunatazamana na kituo cha mwendokasi cha Magomeni Mapipa. Kuna ghorofa la kijani, floor ya kwanza ndipo ofisi zetu zilipo. Na ofisi hii ya TAKUKURU mkoa wa Kinondoni inahudumia wilaya mbili au manispaa mbili, manispaa ya Ubungo na manispaa ya Kinondoni. Ni vyema tukafahamu kwamba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa au TAKUKURU ipo kwa mujibu wa sheria. Imewekwa na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Na ni vizuri tukafahamu kwamba rushwa ni kosa la jinai kama yalivyo makosa mengine ya jinai. Lakini pia kwetu sisi ambao ni Wakristo tunafahamu pia kwamba rushwa ni dhambi. Kwa utaratibu wa nchi rushwa ni kosa la jinai, lakini tukirudi kiimani rushwa ni dhambi. Na ndio maana hata maandiko matakatifu yanakemea na yanakataza rushwa. Pia ni vizuri tukafahamu kwamba mapambano dhidi ya rushwa sio kazi ya serikali peke yake, ni ya kila mmoja kwa nafasi alionayo kwenye jamii. Unao wajibu wa kushiriki kwenye mapambano dhidi ya rushwa. TAKUKURU au serikali ni kama wasimamizi tu au waongozaji wa mapambano haya, lakini mapambano hayo yanapaswa kufanywa na kila mmoja kwa nafasi ulionayo kwenye jamii. TAKUKURU tuna majukumu makuu matatu. Jukumu letu la kwanza ni kuzuia rushwa. Tunazuia rushwa kwa kufanya tafiti mbalimbali kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa inayojitokeza kwenye idara za serikali au hata zile za sekta binafsi, na hatimaye kwa kukaa na wadau wa sekta husika kuwashauri ni mbinu zipi au ni namna gani wafanye ili kuziba hiyo mianya ya rushwa na hatimaye kuondoa hilo tatizo la rushwa katika idara au sekta husika. Jukumu letu la pili ni kupambana na rushwa. Tunapambana na rushwa kwa kupokea taarifa mbalimbali za vitendo vya rushwa kutoka kwa wananchi na vyanzo vinginevyo, na tunapopokea hizi taarifa tuna wajibu wa kufanya uchunguzi ili kujiridhisha, je, taarifa hizi zina ukweli? Na mwisho wa usiku uchunguzi unapokamilika, basi tunakwenda kwa mkurugenzi wa mashtaka, kwa Kiingereza wanamuita DPP, kwa ajili ya kupata kibali cha kwenda mahakamani. Na hiyo inafanyika hivyo kwa makosa yote ya rushwa isipokuwa kwa kosa la kifungu cha 15 ambayo linazungumzia swala zima la hongo. Mfano kama leo yueleza mama pale kwamba uko barabarani na gari yako, askari amekuomba rushwa, kwa namna moja au nyingine TAKUKURU tukalifahamu hilo, tukamkamata yule askari kwa kosa kama hilo, hakuna haja ya kwenda kuomba kibali kwa mkurugenzi wa mashtaka. Unaweza ukamkamata mtu saa 4, upelelezi ukikamilika saa 8 yuko mahakamani na kesi yake inaanza kusikilizwa na mahakama. Hilo ndo jukumu la pili la TAKUKURU. Lakini jukumu la tatu la TAKUKURU ni kuelimisha umma, kutoa elimu kwa umma kwa makundi mbalimbali yaliyopo kwenye jamii. Na elimu hii inatolewa kwa namna tofauti kulingana na mazingira ambayo elimu husika inatolewa. Inaweza ikawa ni kwa njia ya semina, inaweza ikawa ni mikutano ya hadhara, inaweza ikawa ni mijadala, makala, vipindi vya redio na televisheni na kadhalika na kadhalika. Hizo ndio namna tofauti ambazo tunaweza tukaelimisha makundi yaliyopo kwenye jamii. Na makundi tunayoelimisha ni watu wote, kuanzia wanafunzi, wafanyakazi wa serikali, hata wale wa sekta binafsi, wakulima, wafanya biashara, kila kundi lililopo kwenye jamii. Na tunapozungumzia rushwa basi tunamaanisha nini?
Rushwa ni kitu chochote cha thamani kinachotolewa au kupokelewa kinyume na sheria ili kupata au kutoa huduma. Kitu chochote cha thamani kinachotolewa au kupokelewa kinyume na sheria ili kupata au kutoa huduma. Lakini pia rushwa inahusisha utumiaji mbaya wa madaraka kwa mtumishi wa umma ili kujipatia maslahi binafsi. Na tunaposema kitu chochote cha thamani, ina maana inaweza ikawa ni fedha, inaweza ikawa ni ardhi, inaweza ikawa hata nyumba, gari. Wakati mwingine inahusisha utu wa mtu kwa maana ya rushwa ya ngono. Wapo ambao hawataki fedha, anataka tu rushwa ya ngono ili akusaidie kwenye jambo lako. Mfano labda ni ajira, kupanda cheo, kupata uhamisho na vitu kama hivyo. Lakini mara nyingi anayejihusisha na masuala ya rushwa lazima awe ni mtu mwenye dhamana, mtu mwenye nafasi fulani. Anaweza akawa ni mtumishi wa idara yoyote ile ya serikali au hata ile ya sekta binafsi, na wewe kama mwananchi umeenda kwake ili upate huduma, na yeye sasa anaamua kukuomba rushwa ili apindishe sheria, kanuni na taratibu. Tunaenda pamoja? Amina. Zipo sababu kadhaa zinazopelekea kuwepo kwa hili tatizo la rushwa. Sababu mojawapo na ambayo ni sababu kubwa ni mmomonyoko wa maadili miongoni mwa viongozi, watumishi wa umma na jamii kwa ujumla. Mmomonyoko wa maadili. Tunaposema maadili, nadhani wote tunafahamu ni yale mambo mema ambayo tunajifunza kupitia jamii zetu. Ina maana unaweza ukajifunza kuanzia kwenye familia, kwa mtoto ambaye anaenda shule anajifunza shuleni, tunajifunza kwenye nyumba zetu za ibada, kwa wakubwa ambao wako makazini tunajifunza pia maadili kwenye sehemu zetu za kazi. Sehemu kama hizo ndio sehemu ambazo tunajifunza maadili. Lakini kwa bahati mbaya sasa hivi maadili haya yanamomonyoka. Kama ni watoto unakuta baadhi hawana maadili, viongozi wenyewe unakuta hawana maadili, watumishi wa umma ambao wapo kwa ajili ya kuhudumia jamii nao pia unakuta hawana maadili. Na hiyo sasa ukosefu wa maadili ndio unaopelekea kuwepo kwa hili tatizo la rushwa. Kwa sababu kama wewe ni mtumishi wa umma unafuata maadili, ina maana unafuata imani ya dini yako, unafuata sheria, kanuni na taratibu za sehemu yako ya kazi. Sio rahisi kwa wewe kujihusisha na vitendo vya rushwa, kwa sababu mtu aliye mwadilifu ina maana anazingatia sheria, kanuni na utaratibu na miongozo inayomuongoza kwenye kutenda kazi. Sio rahisi yeye aweze kujihusisha na vitendo vya rushwa. Lakini pia mtu aliye mwadilifu ina maana pia anazingatia misingi ya mafundisho ya dini yake, miongozo anayopewa na viongozi wake wa kanisa. Hivyo sio rahisi pia kwa yeye kujihusisha na vitendo vya rushwa. Sasa kwa sasa hivi jamii yetu imekumbwa na hii changamoto, maadili yanamomonyoka. Hivyo niwaombe na nyie kama sehemu ya jamii, kama kanisa, tuweze kushirikiana kwa pamoja kwa namna inavyowezekana kuweza kurudisha haya maadili kwenye jamii. Amina. Kwa sababu tunaamini kwamba mchango wa kila mmoja wetu humu ni wa muhimu sana kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Nyie ni wazazi, ninyi ni walimu, ninyi ni viongozi wa dini, ni waumini wa dini. Tunaamini mna maadili, na ndio maana hata leo pamoja na kuwa ni Jumapili tumeona umuhimu wa kuja hapa na kuzungumza nanyi ili kuweza kukumbushana machache ili tuwe pamoja kwenye haya mapambano dhidi ya rushwa. Amina. Lakini pia elimu ndogo kwa wananchi inasababisha pia kuwepo kwa vitendo vya rushwa. Wakati mwingine huyu mwananchi anakuwa afahamu haki yake, afahamu wajibu wake. Nimependa sana maelezo ya baba pale alivyoeleza kuhusu swala lake la pikipiki, alivyokamatwa mpaka akapelekwa Central, hakuelewana na wale askari mpaka akaonana na mkuu wa kituo nadhani. Huo ni ujasiri wa hali ya juu.
Na ina maana anajua haki yake. Ukiwa muoga na ukiwa legelege, yule mpokea rushwa anakusoma usoni, anaona kabisa huyu naweza nikamuonea, ni saizi yangu, na ndivyo atakavyofanya. Lakini akiona unauelewa na una uwezo wa kujisimamia na haki yako, nakwambia hataweza kupata hata shilingi 5 kutoka kwako, kwa sababu ataona huyu, badala ya mimi kufaidika, naweza mimi ndo nikaumia. Kwa sababu hakuna hata taasisi moja ya serikali inayoruhusu watumishi wake kuomba au kupokea rushwa. Kama alivyoeleza afande hapa, hata askari wenyewe wakibaini wanashiriki kwenye hivyo vitendo vya rushwa, wanawachukulia hatua, kwa sababu hairuhusiwi, ni mwiko. Lakini pia wakati mwingine, kwa mfano mwepesi tu, tuko akina mama hapa ni wazazi. Inawezekana una mtoto wako mwenye umri wa chini ya miaka 5. Natolea mfano, umempeleka hospitali ya serikali kwa ajili ya kupata huduma. Umefika pale, wanakwambia toa fedha mwanao apate huduma. Wakati tunafahamu sera ya serikali, mtoto mwenye umri wa chini ya miaka 5, mama mjamzito, huduma kwake ni bure. Lakini wakati mwingine hao watoa huduma wanakuangalia na kukupima, je, una uelewa huo? Wakiona unaendana na upepo wao, basi wanaweza wakachukua fedha yako, na mbaya zaidi hupewi risiti kwa sababu ni kinyume cha utaratibu. Hali kadhalika, labda una ndugu yako amekamatwa polisi, kosa alilotenda ni lile ambalo linamruhusu kupata dhamana. Mfano labda ameiba tu mifugo, ni kosa ambalo linamruhusu kupata dhamana. Umekamilisha taratibu zote za dhamana, ikiwa ni pamoja labda na wadhamini wenye wa serikali wenye vitambulisho na vitu kama hivyo, ambao mara nyingi ni nyaraka tu. Umekamilisha taratibu zote, umefika pale polisi, yule askari uliyemkuta kaunta anakuambia pamoja na nyaraka hizi, lakini ili ndugu yako atoke naomba shilingi 50,000 au naomba shilingi 100,000. Lakini wewe ukiwa unafahamu haki yako, unaweza ukamhoji 50,000 ni kwa ajili ya nini? Nikikupa fedha hii nitapata risiti? Ni mapato halali ya serikali? Akiona unauelewa huo, anaona hapa nilipogusa sio. Utashangaa anakuruhusu na mtuhumiwa wako au yule ndugu yako aliyekamatwa anapewa dhamana kwa utaratibu unaostahili. Napenda kuambia pia, wakati mwingine mnapoenda sehemu kama hizo kupata huduma, unapoona huelewani na yule anayekuhudumia kwa mara ya kwanza, ni vizuri ukaomba kuonana na kiongozi wake. Sidhani kama viongozi wote wanakuwa wamewatuma au wanakubaliana au wanabariki yale ambayo yanafanywa na watumishi walio chini yao. Kwa wakati mwingine ukienda kwenye sehemu za kupata huduma kama hivyo, ukaona mambo yanaenda ndivyo sivyo, basi omba kuonana na kiongozi wa sehemu husika ili akupe ufafanuzi na maelezo yanayojitosheleza. Lakini pia wapo wanaoshiriki kwenye vitendo vya rushwa kwa sababu ya tamaa na ubinafsi wao tu. Alichonacho siku zote anaona hakitoshi, anatamani alimbikize zaidi na zaidi. Sasa hiyo zaidi inatoka wapi? Ndio hapo anapoamua kujihusisha na vitendo vya rushwa. Lakini pia wapo watu ambao sio waadilifu, waliochaguliwa na wengine wameteuliwa kushika nyadhifa mbalimbali. Mtu yoyote aliyefika madarakani kwa njia ya rushwa, sio rahisi yeye atakapokuwa pale madarakani kuweza kupambana na rushwa, kwa sababu anafahamu kabisa ile rushwa ndio iliyomweka yeye pale madarakani. Tutoe mfano mwepesi tu, labda tuko kwenye uchaguzi mkuu, uchaguzi wa bunge. Mbunge wetu wa jimbo letu hilo, jimbo X, yeye kama mgombea anaamua kutumia rushwa ili apate ile nafasi. Rushwa anayotoa huwa inatofautiana kulingana na maeneo na mazingira. Wakati mwingine wanatoa hata sukari, wanatoa chumvi, wakati mwingine wanapika tu chakula wanagawa kwa watu, wakati mwingine wanatoa vinywaji, pombe, wakati mwingine wanatoa bahasha za hela, unashangaa shilingi 5,000 5,000. Na wewe unaamua kumpa kura yako kwa sababu amekupa kimoja kati ya hivyo. Unasahau kwamba hiyo kilo 1 ya sukari au hiyo kilo 2 ya sukari uliopewa huitumii hata wiki 2. Lakini wewe hiyo kura uliompa ina maana unamweka madarakani kwa kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo unatakiwa kupima uzito.
Sukari kilo moja shilingi 2500 inakufanya wewe unauza utu wako, unauza haki yako ya kupiga kura na kumchagua yule kiongozi anayefaa kwa sababu.